About nini, about kucharge video, kila client ama kila msanii ako na bei yake.
Mm. Mhm. Mhm.
Kuna mtu atakuja kwangu nimwambie video ni 100K, aniambie, "Ai bro, uko mcheap aje," anidharau aondoke.
Mhm. Yeah.
Kuna mwingine atakuja kwangu nimwambie, "Bro, video ni 10K," aniambie, "Wa bro, uko expensive, siwezi manage hiyo, naweza manage 3K."
Mm. Mhm. Yeah.
The point ni kila mtu ako na budget yake, na it's good we use what we have to get the best.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kama video tuna launch tumeifanya hapa, na ukiangalia hapa surely si location ya kushoot.
Yeah. Oh, really?
Yes.
Mm.
Like
Mbona mjatungoja tukuje kudance ndani ya video?
hiyo haikuwa inahitaji dancers kwa sababu tungeweka dancers aingefikisha hiyo message.
Isa. Mm. Ingekuwa out. Ah, okay.
Yeah. So me, I believe with working with what we have to get the best that we could.
Yeah. Aha.
Yeah, kila video iko na budget yake.
Mhm. Mhm.
Yeah.
So they just get you, mtu ako DM, a slide pale kwa DM, waongee na wewe ama you have eh.
Hakuna mtu amefungwa. Hey, mimi sitajichomea, lakini mimi I can work with whatever inaweza patikana just to glorify God.
Aha.
Mi nipo.
Mhm. Okay.
Mi nipo.
Sawa sawa.
Yeah, but mnajua lazima ministry, kama ministry haikulishi sio ministry.
Mm. Mm.
Ministry should feed you.
Yeah, true.
Yes.
'Cause it's
Sasa tunasikia kwa madhabahu lazima kuwe na nyama ya watumishi. Ministry lazima ikulishe. Kama ministry ikulishi, sio ministry.
Sio ministry, si ndio?
Yes. Yeah.
Alafu sasa you mostly umesema mostly una work na, okay, let me put it this way, mostly you've worked with artists wale wenye wana serve God mostly. But then kwa hii industry, of course, we've seen a lot has been going on in this industry, and it cannot go without being said that a lot of people are complaining about gospel artists ama Christian artists jumping from this side to the other side. Wewe mwenyewe umesema you are born again. What message do you have to wale artists wenye wanaruka kutoka hii side to that side? And then also ukakuwa would you like nilikuwa nauliza tu, we've had an interview with Deus Derrick, and he said hawezi akawork with a secular artist. What can you say about it? Do you think it's good for like gospel artists kuwork na secular artists? Do you think they should be discriminated ama kunaweza kuwa bado na that working together?
One,
Mm.
talent is God given, eh?
Mm-hmm.
Na Mungu hajapungukiwa.
Mm.
Unajua kuna watu sema ati ukiacha kuimbia God, what you have you will take away.
Mm-hmm.
Mungu hajapungukiwa na vipaji vya kupatia watu.
Mm-hmm.
Hata shetani mwenyewe hakunyang'anywa anything wakati Mungu alimtoa mbinguni.
Mm-hmm.
Shetani bado kuna ile inaitwa Mimshak anointing. Mimshak ni ile anointing ya kuexpand.
Mm.
Leo a secular artist mwenye anaserve shetani atatoa ngoma na within a day go all over the world.
Mm-hmm.
But Christians wengi hawaja tap into, hawaja unlock hiyo Mimshak anointing, hawa understand.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So talent is God given.
Mm.
Mtu mwenye anaimba chenye anaimba na mwenye anaimbia God, it's okay. Hao wote Mungu anawapatia gift.
Mm-hmm.
Na Bible inasema that the gift of a man opens doors and brings them before great men.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wacha talent iwafanyie kazi, well and good.
Mm-hmm.
About kuwork na sijui wasanii wa gospel, no one should be discriminated.
Mm-hmm.
One, mimi have been to churches whereby unaenda church, binti anakuja, binti hajakuwa akikuja kanisa, anakuja na miniskirt.
Mm. Mm-hmm.
Usher anamfukuza.
Mm.
Wewe unajua huyo dada ameng'ang'ana for how long na Holy Spirit ndo huyu msichana na nguo zingine ndio akubali.
Ndio finally amekuja.
Yeye anajua kanisa hakufai kuvalia hizo nguo fupi, lakini huyu dada ameng'ang'ana na Holy Spirit, ameng'ang'ana hadi amefika church.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Wewe ni nani ukuje umfukuze kanisani?
Mm-hmm.
Kanisa ni hospitali ya wagonjwa.
Mm.
I mean, ni hospitali ya wenye dhambi.
Ya hospitali ya wenye dhambi. Ah.
We are supposed to receive. Mi all I can say ni tuelewe neno na tukue mature, kwa sababu ukiwa mature kuna vitu utafanya.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Tupokee watu kanisani.
Mm.
Mimi nimeona wasichana wenye ni mavixen wa secular wako kwa ngoma za nini, wameitwa kuvixen ama yeah.
Mm-hmm. Gospel. Mm.
You know, faith comes by hearing and hearing by the word of God. Huyo mtu maybe kwa hiyo ngoma ataokoka.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Give everyone a chance, at least asikie to the message.
Mm. Mm-hmm.
Yeah, so about watu kuwork, of course huwezi sema msanii wa secular ataita msanii wa gospel na wa work something yenye huyu msee anajua inadhalilisha imani yake.
Mm. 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 Mm-hmm.
They can't.
Mm.
Definitely they'll sing something. And a song that doesn't minister to you doesn't minister to anyone else.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Maybe kama mi naimba secular na wewe unaimba gospel, tunaweza imba maybe of which sawa, tunaomba do not be unequally yoked.
Mm.
Hii inaeleweka.
Mm-hmm. Yeah.
Lakini before, ina depend ni kazi gani tunafanya.
Mm-hmm.
Hey, mi all I can say ni Mungu atusaidie tu tuelewe na tujue ukweli.
Mm. Mm.
Leo mi niwe tuseme nimeokoka na hujaokoka.
Mm-hmm.
Yes, mimi sitasema ati nitakuoa.
Mm.
Ati through that I can bring you to Christ.
Mm-hmm.
It's so easy, mtu ako juu ya meza na mwenye ako chini ni rahisi nikuvuta kuliko nipandishe.
Mm. Wa kuvuta kwenda chini.
Yes, hiyo sasa hiyo ni tofauti about being unequally yoked.
Aha. Mm-hmm.
Lakini kufanya kazi, mimi na all I can say ni let's give everyone a chance to receive the message of Christ.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kila mtu apate tu chance.
Mm-hmm.
Sijasema tuimbe pamoja, sijasema tufanye kazi.
Mm.
All I can say ni kila mtu accommodatiwe, apokee Yesu.
You give them a chance. Mm. Mm.
Yes.
Hatukuwa hivi. Hatukuwa hivi. Tumewekwa hapa kwa neema, hatukuwa hivi. Wengine tulikuwa, ai, dhambi zingine hata haziwezi tajika. Hatukuwa hivi. Tumewekwa hapa Maryanne na God. Yeah.
So tukienda kwa specifications, Willy Paul na Bahati. What message can you tell them? Of course walikuwa kwa gospel industry. Talking of discrimination and working together on people, yeah.
Mimi one thing naweza hata sitaongea kuhusu Willy Paul, because Willy Paul hao wote ni part of the church, they were ama whatever they are. All I can say ni mimi nasimamia kanisa na kanisa iko na ile nitangwa self cleansing. Huwezi chafua kanisa. Kanisa iko na way of unasikianga ku differentiate between the chaff and the real wheat.
Yeah.
Yes. Kanisa iko hivyo. Leo jifiche kanisani, yenyewe itakutema. Yeah. God, kanisa iko na ile self cleansing mechanism. So kama wewe si wa kanisa itakutoa nje.
So you believe hawa wawili kanisa ime
No. I'm not gonna say anything about that. All I say ni leo hawa watu kama sio gift Mungu aliwapatia, hatungekuwa tunajua, hawangekuwa wanakula, si ndio? But if kuna song Willy Paul ama Bahati aliimba ikawin soul ya mtu, glory to God. Bible inasema they that wata win souls wata receive the crown of life. I thank God for them. Na maisha ya hao wenye wanaombaga, wenye waliokoka through them, Mungu anawakumbuka. Acha Mungu adili na watu wake. Mimi there's nothing. Mimi leo Mungu tu adili tu na watu wake.
Kwa sababu you know why I ask you? Because me personally, I'm a bit saddened. Kuna wale watu wame grow up watching Willy Paul and Bahati singing, and of course with the other artists. Lakini and then utapata because Willy Paul na Bahati walikuwa kwa gospel industry. Sasa watu na maybe the youth ama most of them walikuwa, they were looking up to them. Sasa venye wametoka, sasa most of those wenye walikuwa naimba gospel wame drift, all of them, if not a good percent of them wameenda kuimba.
Wame drift back. Maryanne, what I can say ni the devil is a liar. Na kuna hii notion ya watu wenye wanaimba secular, watu wako na do kuliko watu wa gospel. That's a lie. Shetani hana pesa, silver and gold belong to God. Simply because mimi Maryanne, mimi na wewe na huyu ndugu hatuendi kupost what we have on social media doesn't mean we don't have. Everything we ever need tumepatiwa. The other problem with our young people, ndio nasema Mungu atusaidie tuelewe neno. Salvation ni personal. Mungu wako sio Mungu wangu, believe me.
True.
Paul anasema work out your own salvation with fear and trembling. Sasa wewe Mungu wa Bahati na Mungu wa Willy Paul sio Mungu wako. Yeah. Na sin, the concept of sin in the New Testament is very personal. Not even in the New Testament, in the Bible. Maryanne, today there's something utafanya before God is sin. Mimi, if I do the same, I'm totally okay with God. Nani Eve, wakati Eve alikula the fruit, nothing happened. Kwa nini? Mungu hakuongelesha Eve akamwambia usifanye hivyo. God deals with every man personally. Instructions za Adam hazikuwa za Eve.
Yeah.
Na tujui time yenye kutoka time yenye Eve alikula na yenye alipelekea bwanake the fruit. Hatujui duration atoshana aje.
We don't know the duration.
But tunaambiwa after Eve alikula nothing happened. It was until she gave it to her husband akakubali, wakafunga macho wote.
Yeah.
Ukiangalia story ya Lot, Lot aliambiwa na wale malaika, aliambiwa na Mungu na destroy Sodom. Usiangalie nyuma. Ilikuwa only Lot na familia yake. Wife yake akaangalia akakuwa pillar of salt. The very next verse nasema early morning Abraham looked into Sodom and he saw a huge cloud of smoke. Mbona Abraham hakukuwa mawe?
Yeah.
Instruction hazikuwa zake. Instructions za Samson. Nguvu ya Samson ilikuwa wapi?
Kwa nywele.
Nguvu ya Samson ilikuwa kwa nywele, Maryanne.
Nguvu ya Samson ilikuwa wapi?
Yes. The Bible inasema hivyo, nguvu ya Samson ilikuwa in the Spirit of God. There's a portion inasema and the Spirit of the Lord came so mightily upon Samson, akachukua jawbone ya punda akaua maadui. As long as the hair was on his head, it was just the seal of the covenant yenye babake Manoah alimake na God.
Aha.
It was supposed to be a Nazarite. As long as alikuwa na nywele kwa kichwa, the Spirit of God will rest upon him. But you know Samson led a life of sin. Judges 16:1 nasema Samson alienda Gaza akaona harlot, akaenda kulala naye. Gaza tunakuja wasema Samson ako hapo, acha tumuue by morning. Bible nani, Samson amelala kwa miguu ya harlot midnight. Mungu hajamwacha. Jamaa aliamka akang'oa gate za city akapandisha kwa mlima. The only time tunaambiwa little did he know that the Lord had left him ni after alinyolewa. As in God deals with everyone, instructions za kila mtu ni personal. There's a time Paul anaambiwa, oh, ambia watu fulani waache kula nyama iko offered to idols. Paul anasema we know an idol is nothing before God, but because sisi tukikula mtu mwingine atakwazika, utakuwa stumbling block, usikule juu yake. Maryanne, mimi kuna mtu anasemaga kula nguruwe ni vibaya. Kama unaamini hivyo, mimi sitakula nguruwe nikiwa na wewe. But mimi najua nyama ni nyama. Yeah, ndio nisikukwaze because of your weak conscience. So tuelewe tu maandiko, tuelewe tu maandiko. Kila Mkristo ako na nafasi yake na Mungu wake. So no one should condemn nobody.
So would you call them back to the industry?
Listen. One thing nimekuja mimi Bahati hatujuani sana. But one thing nimesikia about Bahati. Bahati is a very prayerful young man. Na chenye wanaambiana na Mungu kwa magoti, hiyo ni siri yao. Kila mtu aishie tu Mungu wake according to revelation ako nayo. Waishie Mungu venye wanajua. Yeah. Lakini we should not look up to anyone ati ndio tusimame kwa wokovu. You work out your own, it's a workout. You work out your own salvation. Kwa kumwogopa Mungu venye neno, venye unaelewa neno. Ishi hivyo Maryanne.
Okay.
Mimi sitakwambia kuwa kama Tats. Ah, wewe ishi venye unajua na Mungu wako. Yeah.
Sawa sawa. Any gospel artist ungependa kufanya naye kazi mwenye labda hujafanya na yeye?
Hey, hey. Watu wapo wengi wenye mi husema msanii mwenye mkubwa sijashoot, mwenye nishe work naye ama mwenye naweza tamani kushoot ni mwenye sija work naye.
Name them.
Kuna ma upcoming fulani wenye siwajui, but Mungu anawapeleka mahali.
Aha.
But kuna wenye huu bariki my life. Nimeishi kutamani kuwork na kina Good Luck Gosbert.
Ah.
Wasanii ni wengi, wasanii ni wengi.
Hata Deus amemention anataka kuwork na yes, one of these days.
Of course, of course.
Good luck goes, but you are highly needed.
Mimi hupenda kufuatilia interview zao watu najua what they do out ama behind the scenes zao.
Yeah.
Nione venye wase hujiconduct life yao, sio wakati kwa screen. Nimewatch interviews za Good Luck, that man ni mature na akijibu maswali unaona huyo ako na roho wa Mungu.
Yeah.
Si kuongea tu. Yeah. So ni wasanii ni wengi sana. Wasanii ni wengi. Hasa kama kina Guardian tulikuwa tunawaona kwa TV. Leo hii kwa neema ya Mungu ni mtu unapigia mnaongea.
Aha.
Yeah, so watu ni wengi, watu ni wengi.
Yeah.
Siwezi mention names. Peter Blessing nilikuwa namuona kwa TV. Today is one of my best friends. So we thank God, we thank God.
Have you worked with him? By the way?
Peter nimemfanyia video tatu so far.
Nimemwona around, hatujaongea though. Ah, okay.
There's a video ya wakati walikuwa na kesi kwa koti, tulifanya song inaitwa Kenya, ikapuliwa down na EMB. Though after kesi ikaisha, nimemfanyia Banjuka, nimemfanyia Nipende.
Oh, yeah, then, yeah. By the way, they only did Banjuka, yeah.
Yes. Yeah, so we thank God, we thank God.
And sasa ilienda aje hadi you guys were able kuweka song na ikupuliwa down?
No, si kesi iliisha.
Kulikuwa na settlement? Ah.
Yeah. Tuliagree na kina ba everything ikakuwa poa.
Ah.
We thank God.
Yeah.
We thank God. Yeah. Peter is a young man. Niko sure hajafika 23, he's a young man. Totally, yeah, mimi sitasema my age, lakini mimi si mdogo hivyo. Yeah, we thank God.
Eh? Utasema your age. Walisema women are the only ones who fear saying their ages.
We thank God. Hapana, sio hivyo, sio hivyo.
Hata men.
Sio hivyo.
Eh.
Sio hivyo. The point ni Mungu ni mwaminifu sana.
Yeah.
This far it's been God.
Okay. So today's concert, tuna expect nini hapa hivi apart from the launch? What else unaona tuko hapa?
Mimi one thing I thank God ni tuko under a spiritual authority hapa.
And it's great umekuja kusupport. Yes.
Mi naomba tu wasanii tu hata kama si watu wengi, mtu mmoja tu life yake change up. Unajua kuna watu wako kwa usanii with the wrong intentions. Hata hapa leo, hata nilikuwa naambia Derrick, kuna watu wenye wamekuja kusupport, ndio wengine wamekuja kuona, hawajai kuona. Kuna wengine wamekuja kutafuta new networks, kuna wengine wamekuja kutafuta wachumba. As in kila mtu ako na intentions zake.
Yeah.
Lakini all in all, huwezi ingia nyumba ya Mungu na utoke vile.
Yeah.
Yeah, Mungu tu, mtu fulani tu asaidike. Yeah.
Yeah.
Maryanne, huwezi nidanganya, wewe leo ni product ya God's doing.
Yeah, true.
Hakuna shortcut, hakuna shortcut.
True.
So Mungu atusaidie tu.
Sawa sawa. So thank you so much for the interview. And umesema watu wakupate kwa Instagram, Facebook at Tats Director.
At Tats Director. Tats Director.
Eh.
Facebook ni David Clinton ya K na E mwisho, Tats. Hivyo tu.
Yeah, and then maybe one advice to Deus. Mume wako na yeye ni kijana wako. Lazima you have 2-3 things to tell him.
Derrick, mi chenye naweza kuambia vile ulivyo tu, yani tu kujua tu Mungu zaidi.
Yeah.
Derrick, uko na roho wa Mungu. I've seen young men, but wewe ni yule mwenye David alikuwa anasema how can a young man be made righteous, eh? Ama yeah. Ishi tu venye unaishi, ishi tu Mungu, keep on being humble. Maombi kuwe ndio ngao yako mazee. Simamia tu God, simamia God. Yeah. The rest wacha ifanyike.
Wow.
Mungu akikuinua, jua new levels, new devils. Be careful, be vigilant, be alert. Hivyo tu.
Okay, sawa sawa guys. So tumekuwa hapa na Director Tax and you can see what he has said. And kama unatafuta somebody to do your videos with, get reach him venye amesema hivyo. And of course, be sure to subscribe on the subscribe button, like the video and see you in the next video. Lakini kabla tufunge, I think I have one more question for him.
Okay.
Atuambie, we are headed to the elections and the elections come with a lot of things. This is the last question I'm asking everybody.
At least just waambia hawa vijana anything, the youth, because of course there's a lot of people wanakuwa swayed during a time like this. Maybe just one message to them as we prepare for the elections and even past.
Elections ni kitu poa sana sana sana, na ni poa watu wengi wakuwe registered, wafanye the voting. Lakini one thing we need to understand ni every election it opens up a new season. New leaders, hata the same leader akireelectiwa, that's a new season. Na every season iko na mambo yake. Me, all I can say ni tukue tu alert in the spirit, tukue tu alert na tukue tu alert. Na the only way ya kuwa alert, tujue God. Na tuache kuhubiriwa, tujisomee neno.
Okay.
Leo nikuuliza, are you holy?
No, I'm not holy.
Utaniambia you are not holy, but God says you are holy.
Yeah.
Holiness has nothing, Maryanne, to do with your character. It has nothing to do with what you do. It has everything to do with God, God's presence in your life.
Yeah. With your
Yes. Jerusalem ilikuwa inaitwa Holy City. Huwezi niambia Jerusalem haikuwa na mapoko. Walikuwa. Lakini the only reason inaitwa Holy City ni kwa sababu David alileta the Ark of the Covenant. Moses hiyo place alikuwa analisha kondoo haikuwa holy. But God alimwambia vua viatu kwa sababu this is a holy ground. God lives in us. Hebrews 3:1 nasema therefore holy brethren, Maryanne, kutoka leo ishi ukijua you are holy. Yeah.
Sawa sawa. Thank you so much. I appreciate. Na we'll see you around. Bado tuko hapa. And thank you so much for the good job unafanya, by the way. Continue doing the great job.
Neema iwatoshe. Asanteni sana. Hey, Mungu awasaidie tu. Mungu awasaidie na watende wema. Mme improve sana wa industry. Kwanza online tumegrow, si kama kitambo. Kitambo hakukuwa na online TVs, but you guys mnatu market, you are doing everything.
Yeah, sure.
Mungu awatende wema na wapanulie mipaka.
Thank you. And thank you.
Ama niite terrorist kama Lebs.
Ako wapi leo?
Lebs ako huko ndani.
Hebu muite akuje hapa. Asante sana.
Nashukuru.
Okay.